Sasa tumetengeneza tukio hili, tumetengeneza huu mfuko kuwasaidia watu wafuatao. Na hili ni jambo muhimu sana, naomba unaangalia simu yako uwe makini. Watu wa kwanza, kuna maskini na mafakiri. Hawa ni lazima tuwasaidie. Kwa tunaomba kila Muislamu anayeniangalia, awe nje ya nchi, awe ndani ya nchi, tunahitaji atuchangie shilingi 2,000 tu. 2,000 ni hela ndogo sana, asubuhi unampa mtoto wako anakwenda shule. Yaani kutoa kwako 2,000 ni sawa na kutoa nywele moja kichwani, hujanyoa nywele. Shilingi 2,000 kwa mtu yoyote ni hela ndogo ambayo unampa mwanao. Sasa sidhani hata kama hicho utaona kuwa ni shida. Tunahitaji shilingi 2,000 tu utusaidie. 2,000 hii itawasaidia kwanza maskini, tutawasaidia mafakiri. Tumeweka utaratibu mpaka vijana wapo wanaotaka kusoma elimu ya juu, vyuo vikuu vya ndani na nje, lakini wallahi vijana wao wanashindwa kusoma kwa sababu wamekwama kulipa ile ada ya masomo ya chuo kikuu. Na kijana ana uwezo wa kusoma, ana uwezo wa kuperform vizuri kwenye masomo yake. Tukasema katika hiki tunachokusanya lazima kiwasaidie hawa vijana. Waislamu tubadilike. Mimi nakuelezeni ukweli, samahani sana mtaniwie lazi, ni mwezi wa Ramadhani, lazima tuelezane ukweli. Tubadilike, tupunguze malalamiko, tufanye vitendo. Tumekuwa tunawalaumu hata wasomi Waislamu wenzetu waliosoma. Oh, fulani asaidie Waislamu, asaidie Waislamu, nyinyi mlimsaidia kumsomesha. Asaidie, mlimsaidia, mliwekeza kwake. Makanisa yanawekeza kwa vijana wengi kwenye elimu. Sisemi kwa kuwadhalilisha Waislamu wenzangu tumefunga, lakini naeleza ukweli. Mimi najua kuna mifuko ya elimu iko makanisani, watu wanafanya sadaka kila siku, sadaka karibuni 3 mpaka 4 makanisani, kwamba hii ni sadaka ya shukrani, hii ni mfuko wa elimu, huu ni mfuko wa hiki, na Wakristo wanatoa bila ubishi. Wanajua tunawekeza kwenye kizazi chetu. Sasa sisi tukasema tuje na mwarobaini shilingi 2,000 tu. Na hili jambo kama ulikuwa unataka lifanye shehe wako ndio hana uwezo kulifanya. Mimi Mwaipopo Mungu kanipa uwezo kulifanya. Tupunguze na yale mambo ya kulazimisha shehe wako afanye, shehe wako. Shehe wako anaweza kuwa na uwezo wa kufundisha watoto Qur'an, nayo ni dini. Mshukuru kwa kufanya hilo. Shehe wako anaweza kuwa na uwezo wa kufanya darasa tu msikitini ya kusema, nao Mungu kamjalia ni heri. Mimi ukinifanya nifanye darasa msikitini siwezi. Kwa hiyo dini, kila mmoja anaangalia kile anachoweza kukifanya kwa ajili ya Mungu na dunia. Ya kwanza itawasaidia hao vijana. Watu wa pili tutawasaidia, tumeona kuna wingu kubwa la watoto yatima. Kumekuwa paka na kujenga vituo vya yatima, lakini kwa sisi Waislamu Mtume hakujenga kituo cha yatima wala kusema tujenge yatima. Na kigezo kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema atakayemlisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi peponi siku ya Kiyama. Ukimlisha yatima mmoja. Nani katika Waislamu anayelisha yatima? Kila mmoja sikukuu hii inayokuja anajiangalia kanzu yeye, sandozi yeye. Sasa shilingi 2,000 yako tu ukiitoa, wallahi inaweza ikaleta athari kubwa sana katika dunia. Inaweza kasaidia sana Watanzania. Watu mlioko Ulaya ni dola moja hiyo. Shilingi 2,000 dola moja, sidhani kama unakula Ulaya. Lakini inaweza ikatusaidia sana na ikafanya maajabu. Sasa utaituma vipi kwa Tanzania ndani na nje? Naomba mnielewe. Hii tunatumia kampuni ya Selcom. Tunatumia kampuni ya Selcom, na uwe na mtandao wowote, uwe na Voda, uwe na Airtel, uwe na Tigo, uwe na nini, mtandao wowote unaweza ukautumia tu, wala uchagui. Ila tuna programu yetu, naomba tukuelekeze, na utaiona hapo chini ya simu inapita kwenye WhatsApp yako kama umetufungua. Na napenda nieleze tu kwa utaratibu. Unaenda katika utaratibu huu, unaweka nyota 150. Yaani kwenye simu yako unaweka nyota 150, alafu unaweka nyota 50, alafu unaweka nyota 1, unaweka leli, unapiga okay. Ukipiga okay na kuletea utaratibu Selcom, unaingiza namba yetu ya Tuma Pesa ambayo ni 61 23 72 53. Ukishaingiza nakwambia ingiza kiwango, ingiza namba ya siri, unatuma pesa.